Na tumekuwa tukihimiza sana kwamba umisheni ni moyo wa Mungu. Kwa nini tumekuwa tukisema umisheni ni moyo wa Mungu? Ni kwa sababu dunia yetu mbele za macho ya Mungu anapoitazama, anawaona wanadamu katika makundi mawili. Nilisema sana hili katikati ya wiki. Anawaona wanadamu katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale waliookoka, yaani wale ambao leo duniani wanasafiri wanakwenda mbinguni. Lakini kundi kubwa ambalo Bwana analiona leo duniani ni wale ambao hawana matumaini. Mwisho wa siku ni kupotea na kuangamia katika moto wa milele. Sasa Biblia inasema wazi ya kwamba Mungu hapendi mtu awaye yote apotee, lakini anatamani kuona kwamba watu wote wanafikiria toba, watu wote wanafikishwa mahali pa kutubu na kurudi kwa Mungu. Sasa kama haya ndio mawazo ya Mungu, kwamba anatamani watu wote wafike mahali pa kutubu, basi sisi ambaye tunajijua ya kwamba tulikuwa tumekufa lakini leo tumefufuliwa na damu ya Yesu. Tulikuwa mbali na kweli ya Mungu, leo tumerejeshwa kwa Mungu kwa njia ya Kristo Yesu. Na kwa sababu tumepona, yaani tumeupokea wokovu ulio katika Kristo Yesu, tuna wajibu wa kuwaokoa ndugu zetu. Tuna wajibu wa kukomboa kizazi chetu. Tuna wajibu wa kukomboa hata majirani wanaotuzunguka, kwa sababu wamezungukwa na giza nene na kwa bahati mbaya hawajui. Halo, hawajui. Hawajui kabisa. Wanafikiri wako sahihi na wanafikiri siku ya kufa kwao ikifika na wao wataenda mahali pa raha pa mapumziko milele na Bwana, kitu ambacho ni udanganyifu na si kweli. Mtu pekee aliye na nafasi ya kuingia katika ufalme wa Mungu ni yule ambaye amempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake maishani. Unaweza ukauliza swali hili, kwa nini? Ni kwa sababu moja. Tangu enzi za mtumishi wa Mungu Adamu alipomkosea Mungu pale Edeni, uzao wake wote uko chini ya hukumu ya Mungu kwa sababu ya dhambi. Wanadamu wote duniani wako chini ya hukumu ya Mungu kwa sababu ya dhambi. Andiko linasema katika Warumi, hivyo kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti. Mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wamefanya dhambi. Hili ni pigo kubwa kwa dunia yetu. Ni kweli kabisa, baada ya Adamu kumkosea Mungu, Biblia inasema Bwana aliwaagiza akasema, Adamu, siku utakapokula matunda ya mti huu hakika utakufa. Ilimchukua miaka kama 900 Adamu kufa. Lakini kweli kifo cha miaka 900 cha Adamu kilikuwa ni kifo cha mwili, lakini kifo cha roho kilitokea instantly, kilitokea pale pale alipokuwa amekosea au amemwasi Mungu, amevunja lile agano, amevunja agizo la Mungu ya kwamba miti ya mti, matunda ya mti ule wa katikati msile. Na Biblia inasema walipokula yale matunda, wote wawili walijikuta wako uchi. Na hata Mungu alipokuwa akipita kwenye bustani, anamuuliza Adamu, uko wapi? Anasema niko huku. Bwana anamuuliza uko wapi? Anasema katikati ya miti ya bustani. Bwana anamuuliza imekuwaje uko huko? Anasema nalisikia sauti yako ikipita, nikaona aibu, nikajificha katikati ya bustani kwa sababu mimi ni uchi. Bwana akamuuliza, nani aliyekuambia Adamu wewe uko uchi? Unajua wakati Mungu, Biblia inasema katika Mwanzo, alipowaumba Adamu na Hawa, wote wawili walikuwa uchi. Halafu inamalizia inasema wala hawakuona haya. Sasa haya imetoka wapi? Aibu imekujaje? Ni kwa sababu utukufu wa Mungu umeondolewa kwa wale watu, na kilichofanya utukufu uondoke ni dhambi.
Dunia yetu leo ipo katika kifungo hicho, na hakuna namna mwanadamu yeyote kwa nguvu zake mwenyewe, kwa uwezo wake mwenyewe anaweza akatoka katika hali hiyo ya dhambi, isipokuwa Mungu mwenyewe aingilie kati na kumsaidia. Na ndio maana anakuja Yesu. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Anakuja Yesu kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Na kupitia Yesu Kristo, yeyote atakayemkubali, atakayempokea, anabadilishwa. Anatoka katika hali ya kufa, anapokea uzima wa milele katika maisha yake. Jamani, mwenyeji wetu wa mji wa mbinguni ni Yesu. Sisi wote hatukustahili, lakini tunapompokea Yesu katika maisha, Yesu anatushika mikono, anatutangulia. Haleluya. Anatutangulia, anatutangulia. Haijalishi, Isaya anasema katika njia ile ya utakatifu, hata kama wale watu wanaonekana kama wajinga, hawatapotea. Nani wa kuwaongoza? Nani wa kuwawezesha? Ni Yesu. Jamani, haleluya. Bwana wetu anajitambulisha, anafika mahali anasema, mimi nalikuja kisha wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Nilikuja Yesu ili wanadamu wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Ukianzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, vyote hivi vimejaa vielelezo na maelekezo ya namna ambavyo Mungu anashughulika na wanadamu kizazi baada ya kizazi, ili mwanadamu afike mahali aitambue kweli hii, apokee Yesu katika maisha yake. Wapendwa, bila ya Yesu maishani au moyoni mwa mtu hakuna kwenda mbinguni. Whether you like it or not, hakuna, hakuna. Mwenyeji wetu wa mbinguni ni Yesu, na ndiye atakayetufikisha huko. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Lakini ili tuwe salama, ni lazima leo katika uzima tulio nao, katika afya tulio nayo, katika jitihada tulizo nazo, tumruhusu aingie katika maisha yetu. Yes. Kitabu kile cha Warumi sura ya 10 ule mstari wa 9 na wa 10 anaifunua kweli hii. Kitabu cha Warumi, naomba nisome haraka sana. Nataka kumbuka uko wito mbele yetu wa umisheni. Lakini ili tujue umisheni lazima tujenge msingi. Tumetoka wapi na kwa nini tunahitaji umisheni? Warumi 10 ile mstari wa 9 anasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana. Kumbuka, duniani hatuwezi kitu kwa nguvu zetu. Hatuwezi kitu kwa nguvu zetu. Ni sawasawa na mtu aliyetumbukia katika shimo refu. Hawezi kutoka kule shimoni mpaka mtu amsaidie, ama iteremshwe kamba ama iwekwe ngazi. Na kama udongo ni laini na yeye akili iko, atengeneze namna ya kuchimba vishimo apande kule, lakini kwa jitihada yako huwezi. Na kwa sababu huwezi, lazima utambue kwamba iko ngazi ya kukutoa shimoni ambayo Mungu ameiweka, na kwa ngazi hiyo unaweza ukatoka ukawa salama. Ngazi hiyo inaitwa Yesu. Jamani, haleluya. Ndio maana andiko linasema ukimkiri Yesu kama Bwana, maana yake nini? Ukatambua moyoni ya kwamba bila ya Yesu huwezi kufika kokote. Unahitaji Yesu. Unamwambia Bwana nishike mkono. Unamwambia Bwana nisaidie. Anaongea ile sehemu ya pili, anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, maana yake tambua ya kwamba Yesu pekee ndiye msaada wako. Halafu ukaamini katika moyo wako kwamba hakika kupitia Yesu mimi niko salama. Biblia inasema unajipatia haki mbele za Mungu ya kupokea wokovu wako. Kwa maana anasema kwa moyo mtu huamini atakupata haki, na kwa kinywa Anakiri hata upata wokovu. Leo kweli hii iko mbele yetu. Namshukuru Mungu, sisi wote hapa ndani, sehemu kubwa yetu tulio hapa ndani, hii kweli tunaijua na tumeikubali, inafanya kazi katika maisha yetu. Sema amen. Lakini ndugu zetu, wajomba, akina shangazi, akina binamu, watoto wetu wengi wako gizani, hawaijui, wanaingia na kutoka kanisani kila siku, na wakati mwingine wanaimba kwaya vizuri hapa, lakini mioyo yao, maisha yao yako mbali, wamepotea, wanahitaji msaada wa Mungu. Wapendwa, Isaya akasikia sauti ikisema, ni mtume nani naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema mimi hapa, nitume mimi. Ukifuatilia mazingira ya Isaya kusikia sauti hii, anatoa kalenda. Anasema ule mwaka mfalme Uzia aliyokufa, ule mwaka mfalme Uzia aliyokufa, mimi Isaya niliona maono, nilipata ufunuo. Jamani, haleluya. Hatujajileta kwa Yesu wenyewe, kuna namna Yesu alikutana na sisi. Jamani, haleluya. Wengine alitukuta kwenye kona za ajabu, wengine alitukuta tukiwa kifoni, wengine alitukuta tukiwa kwenye mishemishe za maisha. Yesu akatuambia ondoka huko, njoo kwangu. Tulipompokea, tulipotubu dhambi zetu, tulipoamua kwamba Bwana anakuja kwako, alitubadilisha, na leo tunao ushuhuda. Jamani, haleluya. Biblia inasema Isaya baada ya kupata ule ufunuo na maono ya Mungu aliye mkuu sana mbele yake, dhambi ya Isaya ikawa wazi, maisha yake maovu yakaonekana. Akapiga kelele mwanaume akasema, ole wangu mimi, maana mimi ni mtu mwenye midomo michafu na macho yangu yamemwona Bwana. Nataka niseme na wewe mpendwa, moyo wako ukikutana na Yesu uso kwa uso leo, ukikutana na neno hili la Kristo linaloponya na kubadilisha, hautakuwa kama ulivyo. Utaondoka kwenye zile kona, utarudi kwa Bwana. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Utakuwa si tena mtu asiyeamini, lakini utakuwa ni mtu aaminie, kwa sababu neno litakutengeneza, neno litakubadilisha. Sema amen. Isaya alipopiga ile kelele, Biblia inasema mmoja wa wale maserafi waliokuwa wanahudumu kwenye kile kiti cha enzi mbele za huyo Mungu aliye mkuu sana, akatwaa koleo, banio, akachomoa moja ya kaa kwenye ile madhabahu ya Mungu, akalibeba kwenye ile banio, akalisogeza kwenye midomo ya Isaya na kuiunguza. Kwa nini? Kwa sababu Isaya alikiri, mimi ni mtu mwenye midomo michafu, ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Bwana katakasa na kuosha Isaya. Kweli tumezungukwa na dunia ya watu wabaya, tumezungukwa na dunia ya watu waovu, lakini kwa sababu ya kaa la moto wa Mungu leo tumetakaswa. Jamani, haleluya. Wanapotutazama wanatushangaa. Unawezaje kuishi maisha haya? Unawezaje kukifikia kimo hicho au kiwango hiki cha maisha yenye maadili kwenye dunia hii iliyochafuka? Si kwa uwezo wetu, lakini ni kwa sababu ya lile kaa la Mungu ambalo linatokana na sisi kuokoka, ambalo linatokana na sisi kumpa Yesu nafasi katika mioyo yetu. Maisha yetu yamesafishwa. Baada ya kusafishwa, macho ya Isaya yamebadilika. Masikio ya Isaya yako tayari kusikia kitu Mungu anaongea. Na sasa anasikia sauti hii ikisema, ni mtume nani naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Dunia yetu kama nilivyosema imefungwa, imepotea. Mungu hatashuka kuihubiri dunia. Anawategemea waliookoka. Anakutegemea wewe ambaye umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tutaihubiri Injili kwa vinywa vyetu, kwa maana ya kutamka maneno ya wokovu mbele yao. Tutakwenda na kuifikia miji, vijiji, nchi ambazo hazijawahi kufikiwa na kumtangaza Yesu. Maisha yaliyobadilika, ushuhuda wa maisha yetu kwenye maofisi yetu, kwenye biashara zetu, kila mahali tuliko, tutatangaza kwamba sio yule uliyemfahamu zamani. Mimi leo nimebadilishwa na Yesu, ni kiumbe kipya. Jamani, haleluya. Andiko linasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Zamani ilikuwa kibaka, ukibaka haupo tena. Zamani aliishi maisha ya uasherati, uasherati haupo tena. Zamani alikuwa mlevi kupindukia, lakini Yesu amebadilisha maisha ya mtu yule. Tumekuwa kiumbe kipya. Leo isikie sauti ya Bwana, kwa maana Bwana anataka watu. Bwana anamtaka mtu atakayesimama na kuipeleka injili mahali, atakayewahubiri Wadigo, atakayewahubiri Wasambaa, atakayewahubiri Wadatoga, atakayewahubiri Wazaramo, atakayewahubiri Wanyakyusa, atakayewahubiri watu wa mataifa mbalimbali. Bwana anatafuta mtu. Sasa naomba nisogee mbele kidogo. Umisheni ni mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu kutoka dhambini kwa njia ya Kristo Yesu. Umisheni ni mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu kutoka dhambini kwa njia ya Kristo Yesu. Umisheni, ukirudi sehemu ya pili, ni kutimiza agizo kuu. Umisheni ni kutimiza agizo kuu. Agizo hili ni lipi? Tunamwona Bwana wetu Yesu Kristo vile alikuja duniani kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ili kilichopotea kipate kuokolewa, ilikuwa lazima afe msalabani. Ilikuwa lazima aimwage damu yake, ili kwa damu hiyo Mungu wa mbinguni aachilie dhambi zote ambazo wanadamu wamezifanya, azitupilie mbali, azifute, azisamehe, aziondoe. Na dhambi hizi zinaondolewa kwa sababu ya damu iliyomwagika msalabani ya Yesu Kristo Bwana wetu. Na kwa sababu ya Yesu ulimwengu wetu leo uko salama. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Lakini usalama huu ni hapo ulimwengu unapofika hatua ya kutambua na kupokea hiyo zawadi ya wokovu iliyo katika Kristo Yesu. Alipokwisha kufufuka, Yesu anaagiza wanafunzi wake katika Injili ya Mathayo 28 ule mstari wa 19 na wa 20, anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Jamani, haleluya. Agizo kuu ni himizo la Bwana wetu Yesu Kristo la kila mtu leo aliyeokoka na kwenda kutangaza habari njema. Habari njema ni ipi? Kwanza waambie watu, waonyeshe watu mahali walipo kwamba wamepotea. Wamepotea kwa namna gani? Biblia inasema kitabu kile cha Warumi ile sura ya 3 mstari wa 23 kwamba wote wamepotea, wote wameoza, wote wamepotoka. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Yes, dunia yetu leo sawa sawa na Warumi hiyo sura ya 3 ule mstari wa 23, neno la Mungu linasema hivi, mstari wa 23 anasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanadamu wote, haijalishi wewe sio mlevi, haijalishi wewe sio mwizi, haijalishi wewe sio mwasherati, lakini maadamu hujafanya agano kamili la Yesu kuyashika maisha yako, bado uko gizani. Kwa sababu uponyaji wa kweli wa roho yako ni hapo Yesu anapoutawala moyo wako, anapokuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Jamani, haleluya. Kitabu cha Warumi sura ya 6 inapoielezea hali hii ya anguko inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Kwa kuwa dhambi, ulimwengu umekamatwa na dhambi, hamna namna utapona, uko chini ya hukumu ya Mungu. Lakini kwa kuwa Mungu hapendi mtu apotee, habari njema ni hii, tuwaambie ndugu zetu ya kwamba kweli tumefungwa na dhambi, lakini Mungu alikuja kutufungua, na ufunguo wenyewe uko katika Kristo Yesu. Sema amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ufunguo wenyewe wa uponyaji wetu uko katika Kristo Yesu, kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo tunaagizwa tukawaambie watu na tuwatangazie habari hii. Sasa kuna mambo makubwa mawili ambayo tunayatumia na naomba niyafasiri leo, nilete tafsiri yake leo. Kuna umisheni.